Kwa majina naitwa Engineer Felix Mwinuka, ni mhandisi wa kanda ya Magharibi. Nipo katika wilaya ya Kahama kwa ajili ya zoezi maalum la ukaguzi wa wateja wetu. Tupo hapa na timu kutoka makao makuu pamoja na kanda ya kati. Tuna zoezi maalum kwa ajili ya kukagua wateja, kuangalia matumizi ya umeme na kuzuia upungufu wa mapato. Katika zoezi hili mpaka sasa tumeshatembelea jumla ya wateja 473. Tumebaini wateja wetu watano ambao walikuwa wamekutwa na matatizo mbalimbali na tumeshawafikisha katika vyombo vya usalama. Katika wateja hawa kuna baadhi ya wateja ambao tumewakuta wamehamisha mita kinyume na utaratibu. Tumekuta wengine wateja wanaiba umeme kwa kutumia umeme ambao haupiti kwenye mita, kwa maana ya bypass. Wateja wengine tumekuta wamechezea mita bila kufuata taratibu za TANESCO, wameingia kwenye mita na kutumia umeme ambao ulikuwa usomi kwenye mita. Tunatoa rai kwa wananchi wote wa Kahama, wanapoona madhara yote au matatizo yote kwenye miundombinu wanatakiwa kutoa taarifa TANESCO, na chonde chonde wanatakiwa kutumia umeme kufuata taratibu za TANESCO. Yeyote ambaye anafanya hujuma yote kwenye miundombinu yetu kwa kuiba umeme au kwa kuchezea mita, tutamfikia.
Naitwa Saidi Sombwe, ni afisa usalama TANESCO mkoa wa Tabora, pia ni msimamizi wa usalama wa kanda ya Magharibi. Tuko hapa wilaya ya Kahama katika zoezi la ukaguzi wa wateja wetu ili kuangalia kama wateja wetu wanatumia miundombinu yetu katika hali ambayo tunayohitaji. Kila mteja anatakiwa kutumia umeme kadiri anavyotumia umeme. Katika zoezi hili tumepitia wateja mbalimbali na miongoni mwa wateja tuliowapitia tumebaini wateja watano walikuwa wanatumia umeme isivyo halali. Wateja hao tumewakamata na tumewakabidhi kwenye vyombo vya sheria ili hatua nyingine zichukuliwe. Huyu ni miongoni mwa wateja ambao tumewakagua katika eneo lake. Huyu tumemkuta alikuwa na changamoto mbalimbali. Kwanza, mita alotumia ilikuwa sio mita kwake, imehamishwa kutoka sehemu nyingine akaipeleka pale. Lakini pili, yeye huyu alikuwa anasambaza umeme kwa watu wengine kwa kuwalipisha shilingi 100,000 kwa kila mteja ambaye alikuwa anamuunganisha yeye. Kwa hiyo huduma tumemsitishia, na wale kote alikopeleka huduma hiyo kote tumesitisha, na ndio maana yuko hapa ili hatua stahiki zichukuliwe.
Naitwa Omega Messi Unyuki, nakaa Mungula. Nilihitaji huduma ya umeme baada ya kuona nimesitishiwa huduma wakati ambapo nikiwa natumia na wenzangu, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya kusaga karanga. Wakasema wewe unahitaji umeme wa kwako ili kusudi ujipambanue mwenyewe katika matumizi. Wakati huo wakiwa wamenikatia, ikabidi nianze kutapatapa kutafuta umeme, kwa sababu niliwaona walikuwa wanafanya kazi tofauti tofauti na mazingira waliofanya kazi na yafahamu, na mita ambazo zimeunganishwa kupitia wao nazifahamu. Umeona, na walikuwa wamevaa sare na wapo kwenye gari la TANESCO. Mimi niliwahi kuwaelewa na nilijiridhisha, nilijihisi kwamba kwa kama watakuja wapande kwenye nguzo wao wenyewe, ina maana wanaoruhusiwa kupanda juu ya nguzo ni watu wa TANESCO. Na kweli alikuja na vifaa akapanda juu ya nguzo akaweka mita. Mimi niliamini kabisa, Mungu wangu, mimi niliamini, sijafanya kwa lengo la kuhujumu au kuibia shirika. Nimefanya kwa sababu ya ninavyoona na huduma wanapokwenda kuzitoa kwingine. Nina ushahidi wa sehemu ambapo wameenda kuweka hizo huduma. Kwa na mimi nikaona ni watumie kwa sababu wamekuwa waaminifu kwa wengine. Yaani sababu ambayo ya kuikamata mimi tuseme tu kwamba sijaambiwa hapo hapo, ila niliambiwa kwamba mita yako tunaiondoa. Ndo taarifa nilizozipata. Na ndo nimekuja hapa, wameniambia waheshimiwa mle ndani kwamba ile mita ilikuwa imeunganishwa vibaya. Lolote litakalotokea Mungu ananiona. Nifungwe miaka 100, ndo maisha yangu yanaishia hapo. Tafanya nini mimi?